Wafanyikazi kutoka Safaricom na vile vile watangazaji kutoka Radio Citizen na Chamgei FM. Mengi zaidi ni hapo baadaye. Wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wamepata fursa ya kujumuika na viongozi wao na kujadili changamoto zinazowakumba kupitia kipindi cha Utepeni kinachopeperushwa moja kwa moja na Radio Citizen. Kipindi hicho kilitangazwa moja kwa moja kutoka ukumbi wa makavazi ya Kitale, ambapo watangazaji Joseph Njane na Josephat Odipo waliongoza mahojiano.
Kitale Museum, kipindi cha Utepeni, tuko kaunti nambari 26, kaunti ya Trans Nzoia, na wananchi wanaweza kuuliza maswali yao, viongozi wao wakiweza kujibu hayo maswali na tuweze kujua hali ya baadaye ni ipi, maswala ya wananchi yanaenda vipi, viongozi ambao wako hapa watayajibu kwa njia gani. Nadhani hadi sasa tuko sawa, kwa sababu tulisema tuwe na uwajibikaji, tusiwe na ubabe wa kisiasa ama mtu mmoja kutaka kuonyesha kwamba anampiku mwenzake.
Swali la kwanza ambalo ningependa kuuliza waziri wetu Bwana Ojwang ni kwa nini tunaegemea sana mambo ya mijengo wa Malwa Kijana na tumefunga district hospital ilhali tunayapo ukweli. Sisi kama watendakazi tuko wachache.
Fahamu ya kwamba miaka 10 iliyopita zaidi ya bilioni 1 ilitumika. Ikakuwa kwamba jambo la busara, pesa zimetumika, facility hii tuweze kuianzisha ifanye kazi kwa sababu ya kupatia wananchi wetu huduma.
Swali la tatu linaenda kwa mkubwa wa polisi. Mimi kuna wakati nilikuwa assaulted. Wakati nilikuwa assaulted, nikaenda hospitalini nikatibiwa, nikapatiwa P3 nikajaza, nikafuata 24 hour rule, nikarudisha hiyo P3. Kufika huko wahalifu walikuwa wameachiliwa. Je, in whose hand will we be safe?
Lakini ile kitu tunatakikana tuelewe ni kwamba police officers, they are law enforcement officers. And being law enforcement officers, they follow the law. They just follow the law. We have to abide ourselves with the laid down procedures ambazo tumewekewa na sheria.
Hakikisheni kwamba pia masuala ya walemavu imeweza kuzingatiwa, kwa sababu gavana wetu yeye anapatia walemavu kipaumbele. Kwa hivyo nyinyi ambao wamewapatia kazi, msimwangushe.
Tuliona ya kwamba ni vyema tuweze kusaidiana na ndugu zetu ambao wanaishi na ulemavu waweze kujiimarisha, na jinsi moja ambavyo tunafanya hivyo ni kuhakikisha ya kwamba tunawapa tax exemption kwa biashara moja kwa mtu. Usitumie hiyo certificate yenye umepewa ku exempt biashara 20.
Wanachama 300.